Kama neema tu. Wana wako tuko chini ya dari hii tena kwa ajili ya kuanza sherehe hii ya siku ya leo. Tunahitaji nguvu yako na ulinzi wako katika sherehe hii tangu mwanzo mpaka mwisho. Tunapoianza sherehe hii ya Get Together, tukaianze ndani ya utukufu wako, lisiwepo tukio lolote baya kujitokeza. Nguvu yako ikatawale mahali hapa, uwepo wako ukatawale kila kona, tukakuone Mungu ukitulinda na kutupigania. Ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen.
Amen. Makofi basi. Okay. Huyo alikuwa Apostle Kihegulo.
Usinyamaze Baba, usinyamaze.
Kama miujiza itatokea, kama kufunguliwa utafunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Siku ya kesho sio mbali, ni kesho. Mungu ameachilia kibali juu yangu. Niseme na maisha yako, mahali walikushika waachie maisha yako, mahali walikuchezea waachie maisha yako. Ni siku ya kesho. Bwana amenipa kibali, Bwana amenipa kibali. Maisha yako utafunguka, maisha yako utafunguka.
Je, umekuwa ukiteswa sana na nguvu za shetani? Je, unahitaji ushauri wa kimungu mahali ambapo umekosa njia? Mtumishi wa Mungu Apostle Festo Kihegulo wa huduma ya Maono na Ushindi MNU anakukaribisha kupiga simu kwa unabii,
Mungu ananiambia leo nifungue maisha yako. Mungu ananiambia nifungue huo uchumi wako uliofungwa.
ushauri,
Usimwache huyo mke wako kwa sababu anakusumbua. Usiache hiyo kazi kwa sababu ya changamoto. Tatua changamoto, endelea na kazi.
maombi na maombezi,
Hapa ni moto. Peleka pale mbele. Peleka pale mbele. Hapa ni moto.
kufunguliwa na miujiza.
Leave. Eh? Unasemaje?
Wasiliana na Apostle Festo Kihegulo kwa kumpigia simu nambari 0768040225. Apostle Festo Kihegulo anapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Facebook account andika Maono na Ushindi, Facebook page andika Maono na Ushindi, Instagram andika Maono na Ushindi, TikTok andika Maono na Ushindi. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube yenye jina la Maono na Ushindi. Wasiliana na Apostle Festo Kihegulo kwa njia ya WhatsApp namba 0768040225. Pia unaweza kutuma sadaka yako ya kusapoti Injili kwa njia ya mtandao ya kijamii kupitia M-Pesa 0768040225 na jina litakuja Festo Kihegulo.